Ikiwa umesema tofauti zako na Rais William Ruto, hiyo ni yenu peke yenu, haihusiani na jamii, sivyo? Mbona siku hizi wakati wa unafanya campaign hujatembea sana Rift Valley venye ulikuwa unakuja kitambo?
Ah, asante sana, asante sana. Why sijatembea Rift Valley? Rais ananipiga nyumbani. Nikienda kanisani anatuma wahuni wananipiga. Anatuma polisi wananipiga. Mimi nimepigwa mara 24. Sasa kama ananipiga nyumbani na nikija kwa Wakalenjin, mimi nataka niulize hiyo swali. Mimi ni ananipiga nyumbani na mimi nauliza, siku William Ruto amekosana na Uhuru Kenyatta, alikuja mlimani for 5 years. Hakuna siku hata moja Rais Uhuru Kenyatta alimtumia watu wampige. Hakuna hata siku moja alipigwa na wahuni. Hakuna hata siku moja alipigwa risasi. Hakuna siku hata moja alipigwa tear gas. Sisi alitufukuza. Mbona anatufuata mpaka nyumbani? Anatufuata mpaka kanisani, kutupigia ndani ya kanisa, kutuua. Sasa watu walikuwa na wasiwasi, anasema kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani mlimani. Ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi. Lakini nimeambiwa na watu ya nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi. Hao Wakalenjin walikupigia kura, hawajakukosea. Tembea, waende watembelee. Kama watakupiga, tunataka tuone, tujue kama shida ni Wakalenjin ama ni William Ruto, kwa sababu vile wewe umetueleza Wakalenjin hawana makosa. Mimi naambia watu ya mlima, msilaumu Wakalenjin kwa hii shida tuko nayo na William Ruto. Hata jana wafanyabiashara Githurai wamebomolewa, wameumizwa. Watu wakitaka kulaumu Wakalenjin, nikasema hapana, huyo ni mtu mmoja, ni William Ruto.